What you need, kila kitu utapata.
Tarajiwa. We Moza we.
Abe! Jamani. Sasa mbona tunataka kama vile wanajeshi tena?
Sasa nikikuita za kiromance usikii. Sasa mimi nitafanyaje?
Kiromansi wewe. Si nitanenepa. Na kwanza bora hata ulivyokuja na hizo romansi zako. Tumalizie kuhusu mada yetu ya ndoa.
Hebu achana na hizo habari kwanza. Umeona wapi wallet yangu?
Sio achana na hizo habari. Haya, tumefikia wapi kuhusu swala letu la kujitambulisha?
Jamani mpenzi wangu. Namalizia kwanza pesa za Pawatila, alafu tunaanza kujipanga kwa ajili ya mali.
Uko kujipanga mpaka lini?
Ndio maana vitu vingine tunatakiwa kufanya kama timu. Uwepo wa Pawatila utaongeza heri kwa haraka zaidi. Sasa mwenzangu, na pesa zako za vikoba umezificha tu ndani, eh? Tusaidiane nimalizie malipo kule, alafu ndakurudishia pesa zako.
Sasa zile ni hela za saluni jamani. Nikikupa itakuwaje sasa kuhusu mahitaji ya kule?
Sio unanipa. Unanikopesha, alafu nakurudishia baada ya muda.
Shingapi kwani imebaki?
200,000 tu. Yaani hapa nimejipiga piga mpaka basi.
Si utaumwa kwenye wallet. Si imetuna hiyo. Toa tu basi umalizie.
Hii wallet imejaa vitambulisho tu mamangu.
Haya, sawa. Upitie basi baadaye saluni. Kwa sababu nataka nikaifuate kule kwa kijumbe. Na umeona faida ya vikoba. Ungetoa wapi pesa ya mtaji huku kijijini?
Wewe na ushaanza. Okay. Jiandae kwa ajili ya saluni baadaye.
Sio nishaanza. Wewe Amani.
Kidole. Jamani, hiki kijana uchwara kina mbwembwe. Kwani wabongo nuksi. Cheki.
Wewe endelea kuponda, lakini iko siku utaona nachukua na mkopo benki.
Benki wakupe mkopo wewe? Wewe? Ah, kweli. Ndugu yangu wewe, kweli. Kidole. Una ndoto.
Ila bora mimi ambaye ninatunza taarifa za mapato na matumizi na sio wewe uliyelimbikiza madeni kila sehemu. Nina uhakika ukikaribia mitaa iliyopo benki watakuzuia hata kupita.
Sasa kwa mimi watajuaje kama mimi nadaiwa? Nikipita sehemu wewe, nimeulamba, nimekula vitu vyangu, nimeulamba, nimepiga motema na ngai papa wewe. Wenyewe watanipa. Ndugu yangu kweli unataka kutoboa. Haya bwana.
Utengenezeaje? Yaani hapa kama nakuona vile utakavyomfunika mwenye sherehe yake. Mimi sikualiki mtu kama wewe. Mambo yenyewe ndo haya. Subiri nakuja. Mwenzangu haraka zote hizo. Sasa haya basi kama tulivyoongea.
Usijali wewe kwa mimi.
Haya.
Acha niwahi baadaye.
Haya baba.
Sasa hapo bwashe utakuwa unanifelisha ase. Mzigo huku umekata alafu unaleta sound man. Ukizingua kesho mimi nachukua kwingine bwana. Hii ni biashara sio hisani ati.
Yaani wewe Mangi kila siku unapigana kelele na masupplier yako. Alafu vitu dukani hata hauna. Yaani mimi ningepata hiyo fursa, hadi ungependa baba.
Nipende mara ngapi mama? Ungekubali tu we mama tuishi wote humu ndani.
Aka. Wewe subiri tu nipate mtaji. Nitakuwa supplier wako.
Mtaji huo unatolea wapi? Ni benki gani atakukubalia uingie hivyo? Alafu una dhamana gani ya kuweka?
We Nuru. Yaani tukae siku nzima tukusubiri unafanya mambo yako hapo.
Nakuja mama. Ila Mangi wewe subiri tu. Kesho kutwa tu hapa. Wala sio mbali.
We katibu. Kwani huwa anawaambiaje?
Vipi tena bosi?
Si huwa anawaambia kila mkichukua vifaa mwe mnaandika?
Ah, bosi hela. Hadi vifaa. Kazi yenyewe imekuja ghafla.
Kwani makini na kazi bwana.
Ila sema nini bosi? Vitu vingine unamezea tu. Ah, kama tuko boarding bwana.
Vipi tena dogo, kuna nini? Mbona kelele hivyo?
Hospitali kuna nini?
Kaka Amani kapata ajali.
Mama. Mama nakufa.
Tumelia mpenzi wangu. Basi tumeshafika hospitali. Basi uko mahala salama. Utapona tu.
Jikaze kaka, utapona muda sio mrefu.
Namjua jinsi gani tunakuja.
Tunaelewa mume wangu. Pole.
Habari zenu?
Nzuri tu nesi.
Poleni sana.
Tumeshapoa. Hapa kumwachia Mungu tu.
Atawajalia. Sasa ningependa nifuatane na ndugu wa karibu tushughulikie vitu fulani.
Sawa. Basi nenda na kidole.
Okay, nifuate. Tunachukua taarifa za mgonjwa na tungependa kufahamu mnalipia kwa cash au bima?
Nesi, sijui hata nisemeje. Kiufupi ni kwamba bima hatuna na pesa ndio inabidi tuanze kujichanga.
Mngekuwa na bima ingekuwa afadhali. Jitahidini mlipe gharama za awali huku tunasubiri majibu kwa daktari.
Sawa nesi, nimekuelewa. Ila naomba tupe muda niongee na wenzangu.
Sawa, zingatieni muda.
Sawa, asante.
Sasa mama, kama vile tulivyojadiliana.
Ni kweli. Lakini sasa mwanangu itakuwaje jamani? Eh? Hivi si mnajua kama mimi ndo ninayemtegemea?
Usijali mama, kwa sababu yuko kwenye mikono salama.
Mama, mimi kule gereji sina kingi. Sidhani kama kinaweza kukizi bili iliyopo. Na nakumbuka hospitali nesi alisema tungekuwa na bima ya afya ingekuwa rahisi. Sasa sijui ndo unaanzia wapi hata kuipata.
Kusema kweli na hata mimi sijui. Na kwa sasa tumeshachelewa. Ningekuwa sijakopa kule kwenye vikoba, ningeweza angalau hata kusaidia kitu. Ila sikia, uende kule kwa dada saluni akugae chochote kitu, alafu tuje tuongezee hapa. Alafu mimi ngoja nikasikize kule majibu ya daktari anasemaje.
Asante sana mwanangu. Basi acha mimi niwahi nende nikatengeneze chakula cha mgonjwa.
Sawa mama.
Haya mwanangu, asante.
Haya mama, sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Una shida gani?
Naumwa.
Unatumia bima? Bima gani?
Hii hapa kadi.
Oh, pole. Hii siku hizi hatupokei.
Namwomba ndugu wa Amani.
Sababu wanasumbua sana kulipa, kwa hivyo tumesitisha kwa muda. Pole.
Asante.
Dada, jumla ya gharama za mgonjwa wako ni 1.5 milioni.
Mungu wangu dokta. Daktari, naomba tusaidie. Tutaenda kuzitoa wapi zote hizo? Gharama ni kubwa sana. Naomba utusaidie.
Sawa, naelewa, lakini tunajitahidi tuwezavyo, ila vifaa vinahitajika kulipiwa na tunaendelea na vinavyowezekana, lakini na nyie inatakiwa mjitahidi ili tuwahi kuzuia infection kabla haijasambaa.
Haya, asante.
Imetosha sasa.
Amani, jitahidi kunywa kwa sababu hizi dawa ulizopewa zina nguvu sana. Kwa hiyo unahitajika huwa unakula sana.
Najitahidi. Ehe. Vipi kwanza kuhusu pesa za matibabu? Zimepatikana?
Bado, lakini pia hautakiwi kuliwaza hilo kwa sasa.
Lazima nifahamu lakini.
Ni sawa na tunaendelea kupambana.
Lakini hazitoshi. Na hivi unaonaje kama tungeongea na yule jamaa Pawatila? Ikiwezekana turudishie zile hela.
Unasemaje? Yaani tuache pembejeo kama ile kwa sababu ya mguu tu? Wewe acha tu, nitapona.
Na sasa huo mguu utaponaje? Kwa sababu pia unahitajika ufanyiwe upasuaji.
Nimesema ile pawatila iache. Nitapona na tutajua tunafanyaje.
Huu ubishi huu. Mimi ndio huwa siupendagi kabisa.
Kabla hujasema ni nini, ni mimi kwa nini amweni na mengi kibao.
Kupata changamoto wakati wa matatizo, kazi inakuwa zaidi kwenye kulipa.
Ni kweli. Lakini sasa tutafanya nini kwa hali hii?
Ndio hivyo shemeji, unajua sisi wenyewe hatuna pesa, ila kuna umuhimu wa bima ise.
Na hata hiyo bima yenyewe, unajua ni ipi ambayo haitatusumbua?
Tumewaza mbali sana shemeji, inabidi tutafute solution kwanza, tumshirikishe na Nuru.
Sawa.
Nuru, hebu wewe unasevu hela zako basi. Wewe tumetoka kukulipa juzi juzi tu.
Lakini inayohitajika ni kubwa mama. Naomba walau uni advance ya mwezi huu tu.
Sisi tumetoka kulipa ada juzi tu. Hela hakuna. Labda nje niongee na Baba Sekulu.
Nitashukuru mama.
Sema na wewe uhangaike utafute kwingine. Sio uweke uhakika sana.
Sawa mama, asante.
Siku ya tatu sijarudi home. My mama must be worried, worried, worried. Najua pressure imempanda, 'cause kila akipiga mimi nakata na sina data.
Hello Mangi.
Halo.
Nina shida wangu.
Nakusikiliza ase.
Na matatizo, kakangu amepata ajali. Kwa hiyo nilikuwa na shida na mkopo kidogo.
Hiyo haina shida, ila si unaelewa kuwa na mimi nina shida na wewe mama.
Mangi, hebu acha ujinga basi.
Nuru. Nuru.
Abe mama.
Nuru. Kuhusu ile hela ilipatikana ya mwezi mmoja tu. Kama uko tayari nikupe. Lakini hii hela ni ya mkopo. Utairudisha kwa kufanya kazi miezi 4 bila mshahara.
Ah mama. Masharti gani hayo lakini?
Hebu na wewe huko hayakuhusu. Pita ende zako huko.
Ndio dada. Tuma kwenye namba hii hii nitaipata. Asante sana dada. Kutoa 180,000 wanakata shilingi ngapi?
Ah, kidole. Sasa unaweza kuleta ubaili wako kwenye simu yangu bwana. Ah.
Kila ile la samani siku hizi. Makato mengi.
Sawa. Wewe niache nikakutolea pesa yako na kuletea.
Katibu. Hebu nenda na figisu mara moja pale kwa wakala. Anaenda kutoa 180,000. Akupe uje nazo faster. Usimpe nafasi, tembea naye man to man.
Nataka kujua right now. Unaonekana mgeni mjini, amini mizeri ya wao. Mchizi from high town. I'm Jida right now. Shush. You can come to my side. We can chill.
Nani?
Nini?
Tumbo nimeshikwa na tumbo ghafla. Hebu kuja niende shoni mara moja nakuja. Nakuja bwana. Unataka mimi niaibike bwana wewe?
Figisu amerudi?
Eh? Wewe Umeondoka naye Figisu. Wewe katibu wewe.
Na
Hela ameshakupa.
Figisu aliniambia anaenda chooni mara moja. Sasa sijui kaenda wapi.
Wewe una nini lakini si nilikwambia usimwache? Ndio dada nakusikia.
Kwa nini lakini mko hivyo eh? Hivi mnajua hizi hela zimepatikanaje jamani? Mnakuja kuzipoteza kirahisi rahisi hivi.
Hapana dada, hazijapotea.
Hazijapotea kivipi kidole wakati haunazo? Hebu niambie sasa tutalipia na nini hospitali?
Hapana. Hivi tunavyoongea kuna vijana wanamsaka kila kona. Haifiki jioni atakuwa kashapatikana.
Kidole. Si ungenunua tu hata simu ya 30,000 eh? Au basi si ungetumia hata ya kwangu.
Sina kitambulisho, alafu namba yako mimi sijui.
Ungetumia tu hata cha kaka yako kama wengine wanavyofanya.
Sasa jamani, mgonjwa wenu anatakiwa kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo ili kuunusuru mguu wake.
Tusaidie jamani daktari.
Tunajitahidi tuwezavyo.
Daktari, kwa hiyo tunafanyaje?
Kwa hali ilipofikia sasa hivi na mkichelewa hadi kesho kutwa, inabidi mguu wake ukatwe ili kuinusuru infection isiendelee kusambaa na hata kuhatarisha maisha yake.
Angalau hata angekuwa tayari kabisa ni mume wako wa ndoa, tungekupa walau pesa majanga.
Ni mume wangu jamani, simebaki pete tu.
Juzi tu umekopa 250,000. Leo unataka nikupe tena na hilo hujarudisha. Wewe unafikiri nitaonekanaje mimi? Na ukishindwa kabisa, bora umfuate mzee Panga.
Hello Ifi.
Kidole amekwambia?
Nini?
Tusipopata hela itabidi waukate mguu.
Jamani, mi hajaniambia kitu. Maskini kaka.
Yaani wakimkata mguu, sijui ataishije jamani.
Hivi Wifi, hapo nyumbani bado kuna mchele?
Umebaki wa kula tu.
Hebu ukimwona Kidole mwambie nipigie. Nimepata wazo.
Kabla hujasema ni nini, ni mimi kwa nini ambweni na mengi kibao. Ni got his feelings za radio ya mbao. Nataka kujua right now. Unaonekana
Kwa hiyo Mangi, unasemaje sasa? Nikuletee au?
Wewe lete tu. Kama mzigo ni mzuri, mimi nachukua.
Basi sawa. Ni kesho mapema namwambia dogo alete.
Mimi na wewe tena. Tumeumbwa pamoja.
Ni Mangi bwana. Haya bana, poa.
yani chini chini, I wanna know yani.
Haya.
I wanna know. I wanna know yani.
Piga. Piga tena.
Wewe bwana kiboko. Eh? Uko safari na wewe? Ulali njiani. Haya twendeni.
Karibu, karibu mama.
Haya, asante.
Niambie.
Nimerudi tena mzee Panga.
Njoo. Una saini. Mwisho nakupa 800,000.
Jamani. Yaani 800,000 na 1,100,000 na 200,000 ndio rejesho. 50%.
Umesikia mama? Hizi pesa mimi sio zangu. Unataka mkopo chukua. Hutaki?
Na hii sentensi hapa chini hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha baada ya wiki moja. Kama bado hujalipa pesa zote, pawatila linakuwa kwangu moja kwa moja.
Mzee, haya masharti sisi hatutayaweza. Asante.
Hapo sawa.
Hapa sawa sawa kabisa. Nashukuru sana.
Sawa.
Hiyo ni namba yangu. Tutakutane bwana. Wewe ni fundi matata sana sana.
Haya bwana, asante.
Mi mzigo nimeupenda kweli na nitauchukua wote, ila mmekuja jioni sana. Nimefikia kikomo cha miamala yote ya kutuma. Itabidi mje kesho asubuhi niwape hela yenu.
Sasa Mangi jamani, eh? Huwezi kujitahidi hata kidogo kweli? Eh? Maana unajua fika kwamba nina mgonjwa mahututi hospitalini.
Nuru, mimi na wewe kwani tuna utani wa hela mama? Nyie njooni kesho asubuhi mnapata hela yenu yote. Sawa?
Wifi. Vipi kuhusu kaka?
Cha kufanya hakuna. Hapa ni zaidi ya kusubiria matokeo tu.
Unasemaje? Hivi uamuzi uliofanya kaka?
Na hata hivyo mlikuwa hampatikani kwenye simu. Na hali yake ilizidi kuwa mbaya. Ningefanya nini sasa?
Umeua nguvu ya familia Moza.
Kidole, hebu tulia kwanza, eh? Unajua fika kwamba uso mwisho wa dunia. Cha muhimu tusubiri kwanza kaka apone.
Mimi ndo ninajua misimamo ya bro na alivyoipigania hii. Na wewe Moza ndo utakuja kuishi naye.
Kidole. Kaka yenu mimi nimeupenda moyo wake tu. Sikumkubali eti kwa sababu amekamilika kwa hiki au kile. Leo kipo na kesho hakuna. Na hayo ndo maisha.
Umeua nguvu ya familia. Tungetaka haya. Mimi nisingehangaika kwenda mjini kote kule.
Mimi ndo nitakayekuja kuishi naye. Sawa, itakavyokuwa vyovyote na iwe.
Mnaweza kwenda kumuona kabla hajaja kumchukua.
Hello Mangi.
Nuru mamangu.
Niambie.
Ase ule mchele wako umependwa balaa yani.
We, sema kweli.
Nakwambiaje? Hapa nilipo napigiwa simu kila baada ya dakika 5 kuuliziwa.
Sasa
Ndo ujipuputue upate ule mtaji mamangu.
Kaka, unaendeleaje?
Sio kaka.
Marhaba.
Pole, Mungu atakufanyia wepesi utapona.
Mmepata wapi pesa za matibabu?
Hiyo haina maana kwa sasa kakaangu. Cha muhimu tu ni wewe kwanza kupata matibabu.
Nataka kujua.
Umeweka bondi Pawatila.
Umeweka bondi Pawatila? Ah! Nikitoka hospitali nikute Pawatila yangu.
Samahani daktari. Mguu wake si utapona lakini?
Kwa sasa hivi siwezi kuongea lolote. Naomba mtuache tuendelee na kazi yetu.
Sawa, asante.
Kanga kalasangoleki, kanga kalasangoleki, inongole sio sangalaza, inongole sio ng'unde mwali.
Maharage hayo.
Afadhali mguu unaendelea vizuri. Sasa kilichobaki tutibu hizo hasira ulizokuwa nazo. Mtoto una hasira kama nini?
Mama, ushaanza mambo yako.
Mambo gani? Nisiseme? Eh? Hata hivyo nimemkumbuka mka mwanangu. Ni kweli yamefanyika yalofanyika, lakini kama isingekuwa yeye, si ajabu hata tusingekuwa hapa.
Lecture hizo.
Hebu nawe nipishe huko, nisije nikaanza kuleta habari za wewe kutuletea mume hapa bure.
Mwenzangu mabaki na huyo, maisha kwa makubwa.
Mwanangu, kimfaacho mtu chake, wala hata ulikuwa nacho kikakufaa.
Dogo vipi? Mbona uko hivyo? Au kuna msala mwingine tena?
Nawaza future tu hapa mimi.
Mbona mapema sana kuwa na mawazo hivyo mdogo wangu?
Na hapo ndipo tatizo lililopo. Kila mtu anadhani umri bado ni mdogo au kila mtu bado yupo shule.
Sijamaanisha vibaya jamani.
Nina ndoto nyingi na mipango, ila mi umri ni kama adui yangu. Hivi ni taasisi gani ya pesa wanaweza kunipokea ikiwa tu hata vitambulisho wameshindwa?
Sawa. Ila hebu angalia, hata mimi ambaye umri tayari unaruhusu. Mambo ni yale yale, sijui pa kuanzia. Sio mkopo, sio mtaji wala bima. Yaani utafikiri havinihusu.
Kuna mtu amenipa namba. Mimi naona niende town tu nikapate uzoefu kwenye gereji za mjini, huku nikiwa nasubiri umri.
Mvumilia, 18 kesho kutwa tu mdogo wangu. Kwanza mimi nilifikiri tunaenda wote mjini kupeleka mazao. Maana watu wameupenda mchele hatari.
Na wewe mamako utafanyaje?
Yaani ndo nawaza.
Haya bwana. Kwa mimi naenda gereji mara moja.
Mzee Panga! We Mzee Panga!
Nitakuja baadaye na kwenda kumalizana na mtu mara moja.
Nilivyomisi kama namuona baadaye, ila siku ndo zinazidi kwenda, Mungu awe na subira, kwani mimi niko njiani nakuja. Pole sana kwa subira.
Haya. Sasa wewe ndo nini kutembea na huo mguu na wakati bado hata haujapona? Ukija kujitonesha je?
Siku nyingi sana sijaingia humu ndani.
Haya, karibu. Pole.
Nimekuja tuongee kuhusu jambo letu.
Najaribu kuongea na Bwana Panga lakini ananikwepa.
Sijaja kuongelea kuhusu hilo. Nimekuja kuongelea kuhusu hili.
Lakini sitaki. Mpaka tu niombe nani msamaha.
Hata mgonjwa asamehewi.
Na wewe? Yaani kiburi mpaka kwenye kuomba msamaha, muone kwanza.
Nisamee mama, yaishe.
Lakini vipi kuhusu ile swala lako la Pawatila na maendeleo ya kijiji ambayo unaiongelea kila siku?
Maisha mafupi. Kuhusu uchumi tutajipanga tu. Acha tumalizane na ila muhimu, alafu taanza kukimbizana na Pawatila.
Na utakuwa umepata ajali kwenye kichwa, kwa sababu hata hili pia nalo ni la muhimu.
Nikimalizana kwanza na Bwana Panga, nafikiri tutakaa tujadili kuhusu uamuzi wako.
Jamani, si umesema tayari yashaisha?
La Bwana Panga lazima tuongee. Usije kugawa nyumba na mashamba bure.
Haya, na kuhusu
Kesho kutwa.
Eh? Sawa. Subiri hiyo kesho kutwa.
Ibua, ibua,
Ibua sauti zetu, ibua, ibua, ibua huduma zetu,
kuboresha huduma za fedha kote zifike mjini vijijini, kuchochea ubunifu kwa huduma, sauti zihamasishe mabadiliko.
Huduma ziendane na mahitaji